Miganga oye! Kina mama oye! Kina baba oye! Miganga mpo? Mkolene? Mwapangane? Miugai? Asanteni sana. Habari zenu wana Miganga. Mimi kabla sijaanza kuongea ninaitwa Martha Gwau. Wakati wenzangu wananitambulisha wanasema mbunge wa viti maalum, lakini mimi ni mbunge wa wanawake wa mkoa wa Singida. Wanawake oye! Wanawake mpo? Kwa hiyo wanawake, mimi ndo mbunge wenu na nimekuja leo Miganga, na ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja. Nishukuru kwa mapokezi yenu mazuri, nishukuru kwa ushirikiano wenu mlionipa, lakini wakuja kunisikiliza pia. Kwa hiyo kwanza kabisa nilete salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Jamani, nataka nione mikono ambayo wanamkubali Dr. Samia Suluhu Hassan. Mikono. Nani anasema Samia mitano tena jamani? Samia? Samia? Dr. Samia? Niwashukuru sana, nawasalimia sana, lakini pia nilete salamu kutoka kwa mbunge wenu wa jimbo la Mkalama, anaitwa Isaac. Si mnamfahamu jamani? Si mnamfahamu? Wakati nakuja nilimwambia naenda Miganga na akaniambia niwafikishie salamu zake kwenu. Sawa jamani? Kwa hiyo niwashukuru sana, na mimi nitaongea kifupi. La kwanza, nimefurahi sana mwenyekiti wa halmashauri wakati anaongea alisema tatizo la maji Miganga limeisha au limekaribia kuisha. Jamani, kina mama, ni kweli? Kweli? Maana hilo ndio tatizo la wanawake ambao wanatakiwa kulitatua kwa haraka. Nimefurahi sana na mwenyekiti wa halmashauri amesema mmeoga vizuri, mmependeza. Na mimi naona mmependeza, si ndio? Si ndio jamani? Kwa hiyo nimefurahi sana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Miganga, hasa kwenye swala la maji. Na Mama Samia amefaulu kumtua mama wa Miganga ndoo kichwani, si ndio jamani? Kwa hiyo tumpe maua yake, si ndio? Nimefurahi sana. Lakini pia nimefurahishwa pia na utekelezaji wa ilani kwenye nyanja tofauti za afya. Mheshimiwa ameongea kituo cha afya na ameniahidi kunialika, na mimi nimesema nitakuja Miganga, si ndio? Nije nione kina mama watakavyopata huduma bora hasa ya mama na mtoto, lakini pia jinsi gani wanavyohudumiwa hapa Miganga. Kwa hiyo nimefurahishwa sana pia na utekelezaji kwenye swala zima la afya. Lakini pia swala la umeme ambalo limeongelewa na mheshimiwa diwani wetu mpendwa. Jamani, diwani oye! Diwani anatosha toshi? Anafaa hafai? Kwa hiyo tunampa tena, si ndio? Si bingwa eh? Lakini pia mheshimiwa diwani wakati nakuja alinieleza mambo kadha wa kadha. Nimshukuru sana diwani wetu. Na wanamiganga mmepata bahati ya kuwa na diwani bora, muungeni mkono. Wakati nakuja akaniambia wewe si mama wa wanawake, nikaambia ndio. Nafanyiwa utaratibu wa kwenda kwenye hizo benki ili sasa mkopee benki. Na sisi tulivyokuwa bungeni tumepitisha mwezi wa 7. Kuna halmashauri chache ndo zimeanza kwa mfano, ili waone utaratibu huo unafaa, ndio tutaendelea na sisi wengine wote. Kwa hiyo Dr. Samia amesikia kilio cha wanawake, kasikia kilio cha vijana, kasikia kilio cha wenzetu wa mahitaji maalumu, na tutaanza, Mungu akipenda, sio muda mrefu, tukipata matokeo ya zile halmashauri za mfano ambazo wanaenda kupewa hela benki. Kwa hiyo kwa sasa haitakuwa halmashauri tena, itakuwa kikundi kinaenda benki kinaomba mkopo. Kwa hiyo wameanza kwa mfano, tusubiri majibu tutayapata. Kwa hiyo na hapa Mkalama mtayapata majibu sio muda mrefu. Muendelee kuwa na subira wanawake wangu, naamini mambo yanafanyiwa kazi vizuri, lakini hiyo mikopo imesharudi ila kwa namna tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nikuhakikishie ili swala la mikopo nalo linafanyiwa kazi. Lini litaanza kwa wilaya zote nchini, kwa halmashauri zote ikiwemo na ya Mkalama. Kwa hiyo kina mama hawa watapata ufumbuzi.